Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi elimu tunazozitoa watu wastafidi nazo, watu wapate faida nazo, lakini pia watu ambao hawajajiunga na grupu langu la WhatsApp ili wapate madini kama haya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Leo nitakupa maajabu makubwa ambayo yanapatikana katika Suratul Lahabi, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Anasema idha kutibat ala waj'i yukhafu ziyadatuhu, anasema naqasa wa aqibatuhu alafia. Anasema idha kutibat ala waj'i yukhafu ziyadatuhu, sura hii itakapoandikwa kwenye sehemu yenye maumivu, yani kama kuna sehemu unapata maumivu makali, iandike sura hii ile sehemu yenye maumivu. Au ukitaka njia nyepesi, ukiacha njia hii, chukua karatasi kisha iandike sura hii kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa kila siku kwa muda wa siku 7. Hakikisha sura hii unaandika kwa zafarani. Kwa kuchukua zafarani, iandike sura hii Suratul Lahabi kwenye karatasi, kisha ile karatasi itie katika maji, kisha iache ndani ya nusu saa ili karatasi ipate kuruana na yale maji. Kisha yale maji utakuwa unakunywa ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una waja, kama una maumivu yoyote, basi Allah atakufanyia wepesi maumivu yako yote ya mwili yataondoka. Kufanya hivi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.